Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, AlFatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua, kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Tiba na Siha kutoka hapa AlFatah TV Online. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Alhamis ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kupitia kipindi hiki huwa unapata fursa ya kukutana na wataalamu mbalimbali kutoka Wizara ya Afya, lakini pia unapata fursa ya kuwa naye hapa Sheikh Waziri akizungumzia masuala ya tiba kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Na milango ipo wazi mtazamaji, popote unapotutazama kupitia kipindi hiki na kupitia neema hii ya kuwa naye Sheikh Waziri, popote ulipo ulimwenguni, basi unaweza ukapata msaada wa dua, wa tiba, na matatizo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yakawa sio matatizo tena. Sheikh amekuwa akizungumzia masuala mbalimbali ya tiba, lakini kipindi kilichopita, wiki iliyopita, tulizungumzia uchawi wa kutokwa damu. Kama tulikuwa tuko pamoja, tatizo lile la kina mama wakawa wanatoka damu sehemu za siri, damu zisizokata. Lakini tukaangalia pia aina nyingine, wale ambao wanakuwa wasafi lakini wakitaka kukutana na mume zao wanapata damu, jambo ambalo kwa kweli linawanyima utulivu na kunyima hasa lile lengo la ndoa. Shekhe akazungumzia pia yanasababishwa na nini, tukaweza kuangalia kwa kina, na sehemu kubwa basi ni ndoa za zaidi ya mke mmoja. Sio kwa wote, kwa wale ambao hamfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, anahisi mume wake ameongeza mke, nitafanyaje mimi siwezi kukaa na mwenzangu, nitengeneze vitimbi hivi ili mwenzangu siku ya siku hii ndoa ichukie, aniache na mume wangu. Kwa nini amchukue mume wangu? Amenikuta na mume wangu, tumetafuta maisha, tumeshajenga, tuna hiki na kile, leo anakuja sasa kula neema zangu, nitakuonyesha, hunijui. Basi anamtia mtoto wa mwenzake bala hiyo, muda wote anatokwa na damu. Shekhe akazungumza kwa kina na akatoa nasaha pia watu watubu, na toba yake manake ule uchawi ambao wewe ulimfanyia mwenzako ili upate toba kwa Allah, ukautoe uchawi ule. Sasa kipindi kilichopita Shekhe alianza kuzungumzia tiba, na leo tutatulia sana kwenye tiba. Kama umesibiwa na matatizo hayo, basi Shekhe leo atakuwa na fursa sasa ya kukufahamisha vipi utajitibu, na hili ndio lengo la kipindi hiki kupitia AlFatah TV Online, kukupa msaada wa kitiba popote ulipo duniani. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru Allah.
Unaendeleaje? Alhamdulillah, kipindi imekuwa ni msaada mkubwa kwa jamii, na kwa kweli jamii inafaidika.
Tayib, tayib.
Jamii inafaidika, na dua nyingi tunakuombea Allah akupe siha, akupe umri ili tuendelee kunufaika na haya.
Amin, amin.
Tumezungumza matatizo mtazamaji, hata mimi mwenyewe nina shauku sasa, suluhisho ni nini hasa?
Ya kutaka kujua suluhisho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa man wala.
Kama tulivyoainisha katika kipindi kilichopita nyuma kwamba kila kitu kinakuwa, Mtume anasema kwamba hatujateremsha maradhi isipokuwa tumeteremsha na dawa.
Naam. Tayeb.
Dawa ya kwanza katika wiki iliyopita nyuma tulisema kwamba tupate rukia, na tukasema rukia nini maana yake, nini na malengo yake. Malengo yake zaidi kwamba mtu aweze kubainikiwa na shida ile, nani aliyesababisha, yani shetani au nani. Sasa tunafanya rukia. Rukia ile utasomewa na mtu ambaye ni mweledi wa rukia, utakusomea rukia.
Naam.
Baada ya kuweza kusomea rukia, wa insaraat, kama mtu atapiga makelele, atapandisha shetani, basi shetani yule aliyopandisha tutazungumza naye nini maksadi ya kuja katika mwili wa binadamu. Baada ya hapo tahdidi, tutamtikisa kidogo bil ayati, katika aya at-ta'dhib za kuadhibu, wa ayatul harqu, na aya za kuunguza. Lengo na mazumuni ili atutolee siri ya lile ambalo yeye amelifanya. Lakini nataka nizungumze kitu kidogo hapo kwenye tiba.
Naam.
Shetani akishakuja, taamul maahu, utazungumza naye kwa kumuuliza jina lako nani, dini yako ipi, unatokea wapi na kwa sababu gani umekuja. Hayo ndio malengo makuu hayo. Sasa yeye ataweza kukwambia mimi ninatokea wapi, au mimi Muislamu, mimi hivi. Baada ya hapo utamwakinisha kwa hoja kwamba lile alilofanya silo au sio sahihi.
Utampa mawaidha.
Mawaidha yeye. Akiwa amekataa, ina maana hapo tunamwacha aende kwanza kwa siku hiyo, kwa sababu huwezi kuruhusiwa siku ile ile kumwadhibu kwa kumuua mpaka zifike siku tatu. Ndio utaratibu uko hivyo. Baada ya hapo siku ya tatu tena utafungua milango ambayo imewekwa na wanazuoni katika visomo vya kuharakisha, vya kuunguza na kadhalika. Ama katika upande wa dawa, upande wa dawa kwanza lazima kwanza tufahamu nini kinachoathirika katika mwili wa mwanamke wakati unataka kutoa dawa.
Sheikh Waziri, kabla tujaingia kwenye kipengele hicho, kuna nukta muhimu hapa.
Naam.
Watu wengi ambao wanahisi wamefanyiwa uchawi, mara nyingi wanapokwenda kutafuta tiba hutamani sana kujua limetoka wapi na nani kanifanyia.
Wapi ulipo? Naam, taibu. Hili kwamba unatoka wapi na nani kakufanyia, hili ataruhusiwa kufahamu mtu mmoja tu, yule daktari, sio wewe.
No.
Na kwa sababu yule atadhibiti ile fitna ambayo itafanywa pale, kwa sababu shetani wengi wanakuwa ni waongo. Sawa, tunachukua 50% kukubali, 50% hatukubali. Sasa akija mtu mimi nataka nijue nani alinifanyia, lakini mwisho tunamuuliza swala, halafu iweje? Cha msingi sisi tufanye hivyo maombi, lakini pia tujue uchawi umewekwa wapi. Shetani anapokuwa anasomewa na akaja kichwani, moja ya faida yake ni kudhihirisha wapi alipoweka sihiri, kwa sababu sihiri ilipo ndipo ambayo inapelekea maradhi yawe kwa muda mrefu.
Na unajuaje wapi ilipo siri? Kwa kuambiwa na shaitani au kuna dalili zozote?
Kutaka kufahamu uchawi umewekwa wapi, kuna njia mbili tu, hakuna ya tatu. Njia ya kwanza, ima yukhbaru shaitan, ima shetani atupe habari kwamba nimefanya uchawi alafu nimeuweka sehemu fulani. Au njia nyingine ya pili ambayo imeelezwa katika kitabu cha Minhaji al-Qur'ani kwamba ni kusali sala ya fatwa. Yaani mtu anatakiwa sali sala ya fatwa, sala ambayo itakuwa kisimamo chake ni kirefu sana, rukuu yake refu sana, sijida yake refu sana. Halafu utamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma dhhar li halati, Mwenyezi Mungu nidhihirishie hali yangu, wabasarani biha, halafu nanioneshe bijudika wa karamika ya arhamar rahimin. Hapo sasa hiyo dua utakuwa unaisoma ndani ya sijida ili Mwenyezi Mungu akuoneshe hali yako na uchawi wako wapi ulipo, kama vile ambavyo Mtume sallama ameoneshwa uchawi wake usingizini aliporogwa na Labid bin Asam kwamba Wapi uchawi wako umewekwa? Wamekuja watu wawili, mmoja kakaa mguuni, mmoja kakaa kichwani, Jibril na Mikaili, wakiwa wanajiuliza man faala Muhammad, kafanya nini Muhammad? Akasema matbukh au mashhur, amerogwa. Man ladhi saharahu, nani aliyomroga? Labid bin A'sam al-Yahudi. Sawa. Na wapi umewekwa? Akasema katika kisima cha Bir al-Dharwan. Wakatoka Mtume sallama, ndoto ile akaipokea, akaenda kwenye kisima akatoa uchawi. Lakini alimuomba daa wadaa wadaa. Yani Aisha anaelezea Mtume aliomba, akawa anaomba, akawa anaomba hata yadhharu Allahu lahu, mpaka Mwenyezi Mungu akamdhihirishia uchawi wake. Maana njia pia kutaka kujua wapi uchawi umezikwa ni kuomba sana sala na kuomba sana dua hii ambayo nimeizungumza, Allahumma dhhar li halati wa bassarani biha bijudika wa karamika ya arhamar rahimin. Hapo utaoneshwa na Allah hali yako na utapewa fatwa namna gani utibike. Unaweza kumsaidia pia mtabibu kwamba bwana, jana nimeota tiba yangu itakuwa iko hivi iko hivi, au sehemu fulani kuna uchawi umezikwa, basi tutakwenda kuzika, kufukua.
Sasa ile ambayo tunasikia mtu anasema fulani mbaya wangu nimeota na nilisha kitu ananifanyia uchawi, ile ikoje? Au ndio?
Pale pana mambo mawili, inaweza ikawa hakikia vile, lakini ikawa laisa alhakiki, ikawa sio hakika. Anaweza akawa sheitani yumathilu ibn Adam, akajifananisha na mtu ili wewe umuone mtu yule ndiyo mbaya. Hiyo moja. Lakini kwa sababu hii tunachukulia maneno ya Mtume sallama aliyosema, man raani faqad raa alhaq, yote atakayeniona mimi usingizini ameona kweli. Fa inna shaytana yumathilu li, kwa sababu shetani hawezi kujifananisha na mimi, lakini kwa mtu mwingine yoyote shetani anaweza kujifananisha na akaja usingizini.
Kwa vitu hivi havihitaji kukurupuka.
Unataka utulie.
Sio unachokiona kitu tu usingizini unaibuka nacho.
Na ndio maana hata wanazuoni wa masala nzima ya ndoto wameshauri zaidi kwamba usihadithie ndoto iliyokuwa mbaya, bali hadithia ndoto iliyokuwa nzuri, kwa sababu ndoto mbaya mlango wake mkubwa mmoja ni wa fitna. Fitna watashaumi, inatokezea fitna watashaumi na kisirani. Tena siku yoyote utakuwa na kisirani ukuwa ushatafsiriwa ndoto mbaya, ama ukishatafsiriwa ndoto mbaya utasema da, kumbe ndio yule, nitatoka na panga nitaenda. Vitu kama hivyo ndio vinakuwa havitakiwi.
Wakati mwingine ndio unaambiwa mama yako ndio mbaya wako.
Sasa shetani yumathilu ibn Adam, anajifananisha na binadamu.
Kwa unaweza kuona picha unarogwa na mtu, mtu wako wa karibu, mama yako mkwe au mama yako mzazi, kumbe siku ya siku uhalisia na sheitani anaweza kujifananisha na taswira ile.
Sasa aifananisha na vile taswira kama ile, ili kwa ajili ya kuleta uadui, kuzusha uadui baina yenu na mambo ya mabaya.
Asante, twende kwenye tiba.
Haya, sasa katika upande wa dawa kwamba lazima unatakiwa kuelewa natibu kitu gani na kipi kilichoathirika. Tukisema natibu kitu gani, maanake natibu mfuko wa mwanamke. Yaani mfuko wa mwanamke ndio ambao unazusha ile damu.
Naam.
Ina maana na kitaalamu tukienda kiundani zaidi tunaweza tukakutana na mambo mengi yale yale ya kibiolojia.
Naam.
Kama mtu atakuwa anafahamu kibiolojia, kitu gani ambacho mpaka kinazusha hedhi, yani ni enzyme gani ambayo anazusha hedhi. Sasa shetani anakwenda kudili na vile vile mfumo ule wa enzyme. Yani shetani hana lake jipya. Vile kama ilivyowekwa ada kwamba ikifika mwezi mwanamke anatoka damu, lakini utoke vipi damu kutokezea jambo fulani kutoka damu. Sasa hilo jambo lilotokezea hilo, yeye ndio shetani ndiye nalo kwa siku zote liwe continuously liendelee. Sasa la kwanza tunaangalia mfuko wa uzazi wa mwanamke. Ndo hapa pia lazima na mgonjwa tunamshauri aende hospitali kwanza, akafanya ultrasound tujue nini shida iko wapi. Akirudi huko ultrasound haikuonyesha kitu, sasa tunatumia njia zetu wenyewe. Njia ya kwanza tutumie sana kirehani.
Okay.
Kirehani. Yaani kirehani ni dawa mujarab sana katika matatizo mengi sana. Na hichi kirehani mtu atakichemsha, akianza kukichemsha.
Kinapatikanaje ama kiko katika shakli ya kirehani?
Kirehani ni miti ambayo inaota katika penoni za nyumba.
Yani peno za nyumba, kirehani, jamii ya kivumbasi, matule, vitu kama, lakini kinaitwa kirehani.
Naam.
Kirehani kitakuwa kile kinachukuliwa, kinachemshwa. Unaweza kuchemshwa, mgonjwa atakuwa anafanyia mambo makuu mawili. Jambo la kwanza atakunywa kirehani. La pili, itakuwa kirehani kinachukuliwa kingi sana, alafu kinatiwa ndani ya besi. Alafu atakawa anakalia mwanamke ndani ya lile besi, maji ambayo yatakuwa yamevuka mpaka kiuno chake. Sasa ile maji ya kirehani yatakuwa yanaingia ile sehemu ambayo itakuwa ina athari. Sasa kila ikiwa hivyo, itakuwa ile athari inapungua kwa kutumia kirehani. Sawa. Alafu aduhuni albalsan, kuna mafuta yaitwa duhuni balsan. Haya ni mafuta ambayo mtu pia atakuwa anayapaka, anapaka katika sehemu zile za siri. Lakini ziko dawa sasa ni kipi ambacho sasa kimesababishwa? Ni damu. Neno damu lazima sasa uwe nalo katika akili, neno damu, yani ni kitu gani ambacho kitakata damu? Leo nataka nimpe kidogo mtazamaji faida ya kukata damu.
Naam.
Damu haikatiki isipokuwa kwa kitu kikali. Hiyo kamata hiyo. Na ndio maana hata ukishajichinja tunachukua ndimu tunasugua, damu inakata. Na huyu wazani anatoka damu, lazima kuna vitu tuvipate ambavyo vitaikata damu. Ya kwanza, sakanjabaini. Sakanjabaini mukhtalat al-asal wal khal. Tunachukua asali tunachanganya na siki, ala wizani sawa, wizani uwe sawa sawa. Tukishamaliza tunachanganya pamoja, alafu tunaichemsha kwa kutumia nanaa. Inachemka mpaka inakuwa inachemka vizuri. Baadaye mgonjwa atakuwa anakunywa hiyo sakanjabaini, yani asali wal khal, yani asali na siki. Atakuwa anatia kwenye kikombe cha kahawa, atakuwa anakunywa. Akiwa atazisomea hizi dawa itakuwa vizuri zaidi, eh? Atazisomea, atakuwa anakunywa, atakuwa anakunywa. Hiyo dawa ya kwanza. Dawa ya pili, kuna dawa inaitwa simaku. Simaku inakuwa ni shida kupatikana madukani, lakini ukimwona mtu kidogo kenda zake Dubai, muagize. Inaitwa simaku. Hii ni dawa ambayo atachemsha, atakuwa anakunywa mgonjwa kama chai, na rangi yake inakuwa ni nyekundu mithili ya kama ubani. Atakuwa mwenyewe amechukua maji yake ya moto, anachukua kijiko cha simaku anaweka katika maji, halafu anakunywa. Akisomea atakuwa aula zaidi. Sawa, simaku. Dawa nyingine tunachanganya siki, lakini siki ile tutaitia uwatu wa unga kidogo, tuchanganya na siki, alafu tutatia na ile inaita kuzbara, yani giligilani kwa umaarufu giligilani, tunachanganya mle, alafu atakuwa anakunywa kijiko kidogo, kijiko kidogo asubuhi, kijiko jioni. Maanake lazima ili ikatike, lazima apate kitu kikali, hakuna njia nyingine. Ama sasa kuna dawa za kuchanganya. Dawa za kuchanganya mfano bakalhadi, manemane, nyumbani. Yani tukisema nyumbani tutajumlisha ubani zote, yani nyumbani.
Naam.
Na kuna dawa inaitwa mumiani, mumiani wa damul ikhwa, na dawa nyingine inaitwa damul ikhwain. Hizi zote zitachanganywa pamoja, zitasagwa, halafu zitatiwa ndani ya asali, mgonjwa atakuwa anakula. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tatizo hilo litakatika.
Okay. Kwa hiyo kutumia hizi dawa zinaweza kuondosha tatizo pasi na yule aliyefanya kwenda kuyaangamiza.
Kwa sababu ndo tunakusudia kusema kwamba hatujui ulipo, ndio atakuwa anaendelea kutumia hizi dawa, ili pale hizi dawa unapotumia pale alipo shetani ndo zitaenda kutibu ili aondoke, lakini athari ya uchawi itakuwa ipo.
Naam.
Ndo pale sasa tutaendelea kufanya visomo na pale tutaendelea kukoga maji ya dua na kunywa maji ya dua yale asiache mgonjwa. Yani kunywa maji ya dua na kunywa maji ya dua asiache, endelee, sababu yale yatakuwa yanatibu kiroho zaidi na kadhalika. Lakini dawa sasa kwa ajili ya kurekebisha ule mfumo wake wa mwili yule mwanamke.
Wakati hizi tiba zinafanyika, Yule shetani na waliomtuma wanaweza kupata taarifa kuwa huyu mtu walimtesa kwa miaka nenda rudi, anajitibu, na tahadhari gani za kuchukua?
Swala lako zuri sana, kwa sababu shetani utakachokifanya ikiwa ni khadimu sihiri ambaye aliyetumwa na uchawi, lazima atapeleka taarifa kwa sababu kuna kadha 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 kadha. Ndo tunashauriwa tu kama mtu anaweza akakumfanyia mgonjwa wake tiba, basi atumie ayatul hifdhi kwanza, yani amuhifadhi mgonjwa. Kisema kumuhifadhi, yani usome aya maalum za hifdhi, halafu kwenye maji umpe akoge kama muda wiki moja, ili zisipatikane taarifa au kwamba taarifa zisije pale, kwa sababu shetani aliyotumwa siku zote ana kawaida kupeleka taarifa na ana kawaida ya kuzuiwa asiende tena katika kazi, kwa sababu yule aliyomtuma ana pia ana kazi ya kumtibu yule shetani.
Na kwenu nyinyi matabibu kuna kuwa kuna wepesi kiasi gani? Kwa sababu unajua kama huyu mgonjwa ambaye unamtibu unamfanyia hifadhi ile, manake ahifadhike.
Naam. Naam.
Je, kwa wewe ambaye unafanya hii kazi, huwa nasikia wakati mwingine kuwa matabibu wao mnashikishwa adabu kabisa hivi, yani koma koma.
Ndiyo kweli, lakini mara nyingi inaonekana wale ambao wanakwenda wanasukishwa adabu wanakuwa ni watu ambao wenye kutumia njia ilikuwa sio sahihi, kwa sababu mawasiliano baina ya shetani wake yeye na shetani aliyetumwa yamekuwa na nguvu zaidi ya yale aliyotumwa kuliko yeye. Ama wale ambao wako kidhati kweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwa kuna baadhi ya mambo anawafichia wasione, yani anawafichia wasione ili waendelee kufanya ile kazi yake, huku yeye Mungu akawa anawahifadhi. Sifahamu vizuri eh?
Tunaona matabibu wengi wamekuwa wakifanya kazi hizi, lakini wale wenye matatizo hushindwa kujitibu kwa gharama kubwa. Manake miaka miwili mitatu hajakutana na mume wake, anatokwa na damu. Sasa anapata tabibu anamwambia nitaitoa hii kwa milioni 5, milioni 6. Maskini wa Mungu hajawahi kuiona milioni 5, milioni 6.
Sawa. Namna ya harama ndio kitu ambacho pekee kinasaidia katika tiba harama, sababu hata duniani unapoenda sehemu yoyote ukatoa harama unaweza ukapata kitu kilichokuwa bora zaidi.
Naam.
Lakini kwa yule ambaye atamwambia mtu bwana tupate milioni 5, milioni 6, milioni 10, hiyo inakuwa si utabibu, kwa sababu kwa research ambayo nilioifanya kwa muda mrefu sana, ukimwambia mtu nipe milioni 5, nipe milioni 10, sawa eh? Hilo ni duka la dawa. Yani tayari kabisa unafungua duka la dawa. Sasa je, utaweza kuzila dawa zote za dukani? Tayari, ila watu watibu watu kwa namna ya harama ambayo itamwezesha katika kufikiria yale malengo yake ili mgonjwa apoe. Lakini asiwe ni asubiri na hidaya tena zawadi mgonjwa akipoa. Tatizo watu wanataka pesa zile kwa sababu watu wanataka kuumaliza uhusiano. Kuumaliza uhusiano Sheikh Rashid, kwamba na kukata hela tena wewe ukikimbia ukija usije tushamalizana.
Potelea mbali.
Ndio kukata uhusiano, sawa. Lakini chukua harama ambazo hizi nitaweza kumtibu mgonjwa wangu. Lakini harama ya kufika milioni 5, milioni 10, hakuna. Kwa sababu milioni 5, milioni 10 hilo tayari ni duka kamili la duka la dawa.
Maanake watu wamefikia kuuza viwanja, wameuza nyumba kwa ajili ya matatizo.
Sasa yote haya ni katika mambo ambayo tayari tumekuwa baadhi ya watibuji kwamba hutumia shida za watu ndio matokeo yao wao katika maisha yao. Na pia watazamaji tunawaambia zaidi, ili kuyarekebisha haya, hakikisheni wale waliokuwa wa kweli basi msiwafanyie khiana, kwa sababu hata wagonjwa wanaona khiana. Anaweza akafanywa jambo zuri tu na akapoa vizuri tu, lakini akakimbia. Sasa pale ili watu kwamba usije ukamkimbia, anakudaka kabisa, kwa sababu mganga unapokwenda na shida yako hutazama shida yake kwanza. Shida yangu mimi ni kununua kiwanja, na wewe ndio ushakuja utanipa pesa ya kiwanja.
Shida yangu mimi ni kupeleka simenti, nyumba yangu inajengwa, basi utabidi unipe mifuko ya simenti. Ndio mganga alivyo, iko hivyo. Lakini mtu ambaye anakusaidia atakwambia bwana, hapa gharama yetu ni kiasi kadha tu basi.
Na nini unachowaambia sasa watu mbalimbali ambao wamesibiwa na haya kwa muda mrefu, au wenda wameshakata tamaa na wenda gharama ambazo wameshapoteza hadi leo hawakupata tiba, wamekata tamaa katika hili?
Waswahili na msemo mmoja mzuri, kupotea njia ndio kujua njia. Unakuwa pengine ushapotea njia ile au umepoteza kidogo, lakini la taknatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, wasikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. La yayasu min rauhillah ila alqaumi alkafirin, hawakati tamaa watu isipokuwa wao ni makafiri. Wasikate tamaa, waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, watafute njia sahihi. Dawa zipo Sheikh Rashid, kwa sababu hapa nimezungumza dawa za in general, lakini ziko dawa za vifungo, arabtu, vifungo kama hivyo zipo, walau kana min am, hata kama itakuwa mwaka mmoja au miaka miwili, hata miaka 10, ipo dawa tu za kama hamna shida yote. Kwa mfano tuchukulie kwato ya mbuzi, kwato ya mbuzi ikitengezwa vizuri, ikisagwa, ikachanganywa na asali, ikasagwa unga akala mtu, inaondosha kifungo hata cha miaka 20.
Chau chau.
Chochote
Asante sana. Hata mimi naimudu. Basi na mimi nitajaribu kuifanya.
inshallah.
Mtazamaji, unayo fursa sasa kupitia kipindi cha Tiba na Siha. Ukija tutakutibu na utapata afya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tukiwa tuko naye Sheikh Wazir, mmoja kati ya matabibu wetu bora ambao tuko nao hapa kupitia AlFatah TV Online. Popote unapotutazama basi unaweza ukapata huduma hii. Ni wewe sasa mtazamaji kuangalia na upande huu, na tunaamini kwa uwezo wa Allah utapata tiba kwa wepesi na utaishi maisha ya raha na utulivu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukushukuru sana. Kumbuka kipindi hiki tumezungumzia tatizo linalosababishwa hasa na uchawi la wanawake kutoka damu sehemu zao za siri kwa muda mrefu, au pale wanapotaka kukutana na waume zao, mashakili yanaanzia hapo hapo, hakuna raha ya ndoa, hakuna haki ya ndoa, unahesabu miaka nenda miaka rudi. Na leo shekhe amezungumzia sasa tiba, ametaja dawa mbalimbali. Kwa ufafanuzi zaidi unaweza kurudi kwetu ukapata mwongozo kama hukufahamu, lakini alhamdulillah shekhe katoa njia, katoa dawa na ametupatia moja ya surprise. Unaweza kujikinga kwa kwato ya mbuzi ukaiandaa vizuri ukajiwekea kinga ya uchawi takriban kwa miaka 20. Hii ni AlFatah TV Online na kipindi ni Tiba na Siha. Hatuna la ziada. Kwa niaba ya Sheikh Waziri tukushukuru sana na tukuombe kuwa nasi na endelea kututazama. Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.